Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda amekutana na vijana zaidi ya 223 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za sanaa maarufu kama wadudu na kuwataka kuwa walinzi na mabalozi wazuri wa kutangaza mazuri ya mkoa wao wa Arusha na kutojihusisha na uhalifu kwenye jamii. Makonda amekutana na vijana hao ofisini kwake mjini Arusha ikiwa ni mwendelezo wa kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii katika kuwaeleza maono yake na kuwashirikisha ili kushirikiana na mkoa katika kujiletea maendeleo binafsi na kufanikisha malengo ya mkoa. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa Paul Makonda amewataka vijana hao kutumia vipaji vyao vizuri ili viwasaidie kuingiza kipato, akiwataka kumheshimisha kama ambavyo ameonyesha thamani yao tofauti na vile ambavyo wengi walifikiri. Makonda ametumia nafasi hiyo pia kuwataka vijana hao kumtanguliza Mungu kwenye maisha yao, kuwa na nidhamu na kuchagua uongozi ili kufanikisha kupatiwa mahitaji ambayo tayari walikwisha kuyawasilisha kwake kwenye kikao cha awali ambacho waliketi pamoja. Vijana hao zaidi ya 223 wamemwahidi mkuu wa mkoa kutekeleza maelekezo na maagizo yake na kuahidi kumpa ushirikiano kwenye utekelezaji wa maono yake katika mkoa wa Arusha. Ni Paul Makonda baada ya kukutana na vijana hao, lakini pia vijana hao wameapa mbele ya mkuu wa mkoa huyo ili kuweza kuendeleza kulinda mkoa wa Arusha. Ikumbukwe jana katika maadhimisho ya Mei Mosi, Makonda aliyowasema wadudu kwamba sio watu wabaya, ni watu ambao wanafanya kazi yao ya uchekeshaji, lakini vipaji mbalimbali, hivyo sio watu ambao wanazuru wananchi kama wengi walivyokuwa wametarajia kwamba ni watu wauni. Hivyo Makonda leo kakutana nao na kuwapa kiapo. Hivyo jana amewapa jukumu la kulinda mkoa wa Arusha, na leo kakutana nao na kueleza fursa mbalimbali za kuweza kujipatia kipato ikiwa ni pamoja na kulinda mkoa wa Arusha. Nini maoni yako juu ya kukutana kwa wadudu na Paul Makonda mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anaendelea kuwathamini vijana hao na kuendelea kuwajali na kuwaonyesha fursa mbalimbali za kuweza kujipatia kipato? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu ya Tupo Media, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na taarifa nyingi kemkemu ambazo tunakuletea.